Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah. Babu fadli samahati fil bai wa shirai. Mlango unazungumzia hukumu ya kununua au bora na ulaini katika kuuza na kununua. Katika Riyadh Salihin, qala ta'ala wama taf'alu min khairin fa inna Allaha bihi alim, na wema wote utakaofanya hakika Allah ni mjuzi. Fa inna Allaha bihi alim, Allah anaujua huo wema. Wema wote utakaofanya basi Allah anaujua huo wema. Ukiangalia katika Suratul Baqara aya 215. Waqala ta'ala, na akasema Allah mtukufu, wa ya qaumi, na enyi watu, aufu almikyala walmizana bilqist, aufu almizana walmikyala, au aufu almikyala walmizana, aufu almikyala walmizana, timizeni vipimo na mizani. Almikyala, vipimo vile vya ujazo, unajaza kwenye vibaba, kopo na nini. Tumekubaliana kwamba hiki
Galoni hiki ya kopo hili ndio kipimo chetu, basi tuwe waadilifu katika kukijaza, kila mtu aridhike. Na kama kibakuli ndio tuliokubaliana kuwa ndio kipimo chetu, basi kila mtu aridhike kwamba ulivyojaza umejaza kama tuliokubaliana ujazo ule. Kwa hiyo aufu mikiala, timizeni hivi vipimo vyenu vya ujazo, walmizana, na mizani, vipimo vya uzito. Kama umekusudia uzito, upimaji wa uzito kwa maana mizani, basi timizeni, aufu, timizeni bilqisti, kwa uadilifu. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum, wala msikhini watu vitu vyao. Unamuongopea, unamdanganya, unamwambia thamani ambayo si sahihi, analipia kwa thamani ambayo uliyomwambia, wakati uhalisia wake si kwa thamani hiyo, kwa maana kwamba unafanya namna fulani ya udanganyifu. Wakala taala wailun lilmutaffifin, na Allah akasema tena ole wao wale wenye kupunja. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun, ambao wanapojipimia kwa watu hupokea kipimo kamili. Wao umemletea mzigo, yeye ndio anataka ununue ule mzigo, anajitahidi sana apimiwe sawa sawa, wala asije akapunjwa. Idha kalu ala nnasi idha ktalu ala nnasi yastawfun, wao wakinunua kutoka kwa watu wanajitahidi sana kuchunga kile kipimo chao kiwe sawa sawa. Wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun, lakini wanapowapimia watu wengine sasa kwa vibaba au kwa mizani au vinginevyo, pale ndipo wanapunja sasa. Wao walivyopimiwa wamechunga wasipunjwe, lakini wao wanapowauzia wengine sasa kuwapimia wanapunguza. Wa idha kaluhum wa wazanuhum yukhsirun, wao wanapowapimia watu kwa vipimo vile vya ujazo au vya mizani, basi wao wanawapunja. Yastawfun, nini yukhsirun. Ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, hivi wanadhani kwamba wao hawatofufuliwa? Wanadhani yatasahaulika? Watu wa sokoni, watu wa madukani, unadhani kwamba yamepita hayo? Huyu yule mpunja hajajua, maskini kaenda katumia hivyo hivyo na maisha yameenda. Lakini we una deni, yeye ana deni atalipwa ambalo wala hajui kama aliwahi Kuhifadhiwa deni hilo, alipunjwa, imehifadhiwa. Allah anajua kwamba ulimpunja, lakini pengine ulimpimia hala hajui kama alipunjwa, lakini Allah anajua kwamba ulimpunja. Deni hilo limewekwa na wewe unadhani limepita. Wallahu sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu, anakusanya hayo madeni. Wewe punja tu, eka na vitu kabisa na visumaku, naeka kwenye mzani, ukiweka kinazuia, ni kinaufanya mzani uanguke kwa haraka, ionekane imetimia, lakini hakika yake haikutimia. Au mtu anafanya fanya, anajaza huko, anajaribu, anaugonga ule mzani ushuke haraka haraka, ananyanyua, anamimina. Wewe ule usistukie kwamba mzani haukutimia. Basi Allah anauliza, ala yadhunnu ulaika annahum mabuthun, hivi wanadhani kwamba hawatofufuliwa? Liyaumin adhim, katika siku iliyo kuu. Siku ni siku zipo, lakini kuna siku kuu. Hizi ni siku zipo, lakini kuna siku kuu ambayo hakuna siku baada yake, na ndio maana ikaitwa yaumul akhir, siku ya mwisho. Yani kila kitu kinamalizikia hapo. Wa haki, kila mtu atapewa haki yake sawa anavyostahiki, na baada ya hapo kila mtu atakwenda, atapelekwa panapomstahiki. Yaumun adhim, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, siku watakaposimama watu mbele ya Bwana mlezi wa walimwengu wote. Katika Suratul Mutaffifin kuanzia aya ya mwanzo mpaka aya ya 6 tutayakuta hayo. Wa Abi Hurairah radhiyallahu anhu, na hadithi iliyopokelewa kutoka Abu Huraira radhi za juu yake, anna rajulan ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yatakadhahu fa aghladha lahu, kwamba mtu mmoja alimjia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamdai. Mtu mmoja ata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alimwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam yatakadhahu, akiwa anamdai, fa aghladhahu fahamma bihi ashabuhu, yule mtu akamwambia maneno mabaya, masahaba wakataka kumtendea vibaya yule mtu anayemdai Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dauhu, mwacheni. Yule mtu ana tabia mbovu mbovu katika kudai, anadai vibaya vibaya, anamwendea kumdai Mtume na anatamka maneno mabaya mabaya. Mtume akamwambia dauhu, mwacheni. Masahaba wamepaniki, akamwambia dauhu fa inna lisahibi alhaqi maqala, kwani hakika huyu mwenye haki ana haki ya kusema. Mwenye haki ana haki ya kusema, vile anavyosema maneno mabaya mabaya, ana haki ya kusema. Thumma qala, kisha akasema, utuhu sinnan mithla sinna, mpeni ngamia mwenye umri kama yule aliyenipa. Utuhu sinnan mithla sinna, mpeni ngamia mfano yule ngamia aliyenipa. Qala, akasema, qalu ya Rasulullah, wakasema ya Rasulullah, La najidu illa amthala min sinna, ewe mjumbe wa Allah, hatukupata ila aliye bora kuliko ngamia mwenye umri mkubwa zaidi. Yani hatukupata isipokuwa ngamia aliyekuwa, hatukumpata ngamia aliyekuwa sawa na yule wa kwake, bali tuna ngamia aliye bora zaidi. Qala utuhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mpeni. Qala utuhu, akasema mpeni. Fa inna khairakum ahsanukum qada, kwani hakika mbora wenu ni yule aliyelipa kwa uzuri zaidi. Mutafaqun alayhi. Mbora wenu ni yule aliyelipa kwa uzuri zaidi. Sawa. Na kilichokusudiwa hapa sio riba. Amekupa kitu kama kile kile na ukampa kitu kama kile kile, lakini kizuri tu zaidi. Kizuri zaidi, kama ilikuwa ni nguo, kama ilikuwa ni chakula, kampa kilichokuwa kizuri zaidi, lakini hukumzidishia kwa maana ya idadi, ni bora zaidi. Lakini katika hadithi nyingine ya an Jabir anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala rahimallahu rajulan samhan idha ba'a. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah amrehemu mtu aliyelaini anapouza. Mtu aliyelaini anapouza. Rahimallahu rajulan samhan idha ba'a, Allah ampe rehema mtu aliyelaini wakati anapouza. Wa idha ishtara, na anaponunua. Wa idha iqtada, na anapodai haki yake. Allah ampe rehema mtu, rahimallahu rajulan samhan idha baa, Allah ampe rehema mtu anayekuwa laini wakati anapouza. Wa idha ishtara, na anaponunua. Wa idha iqtada, na anapodai. Allah ampe rehema. Ana haki kusema atakavyo, maana yake ndo anadai. Ana haki kufanya atakavyo, ndo anadai. Lakini Allah ampe rehema, ambariki mtu ambaye ni laini katika kuuza, ni laini katika kununua, ni laini katika kudai. Rawahu al-Bukhari. Allah atujalie kuwa miongoni mwao. Naam. Na hadithi hii kama inaturejesha katika mlango wetu wa nyuma tulipokuwa tukihimizwa upole, tukihimizwa masuala ya upole, na hadithi yetu ambayo nimesema napenda kuikumbusha mara kwa mara, Mtume aliposema yassiru wala tuasiru, fanyeni mambo kuwa mepesi wala msiyafanyi kuwa mazito. Wabashiru wala tunafiru, na wabashirieni watu mazuri na wala msiwakimbize, simtishe mtu. Kwa hiyo inarudi pale pale kwamba Uislamu ni upi? Uislamu ni ule ambao ni rafiki na binadamu, ni rafiki, unatengeneza urafiki, arifaq baina insan, unatengeneza urafiki na upole baina ya watu, hata baina ya waumini na wasiokuwa waumini pia. Madhali hakukuwa na uadui baina yao, mpo katika maisha ya kawaida. Uislamu unatengeneza arifaq, ule urafiki, kuwa na ukaribu, kuwa watu wenye kufanyiana huruma na upole. Huu ndio Uislamu, huu ndio Uislamu. Mapenzi, angalia hata ile mauzo, manunuzi, kudaiana, Uislamu unafundisha. Una haki kufanya ufanyavyo, Madhali hukuvuka mipaka unapouza, unaponunua na unapodai. Lakini Mtume akakhiarisha katika upole, kuwa mpole. Sio kwamba ukiwa mkali katika biashara yako hauto, labda unawezekana mkali katika mipaka ya biashara yako, kuuza, kununua, kudai, lakini Mtume amekhiarisha kwenye upole. Na angalia kimaslahi pia ule upole utakusaidia pia. Ukifanya biashara ukawa mpole ndani yake, customers, kukiwa na ile competition, mshindani, watu watakimbilia kwa mpole. Mtu ambaye ni mkarimu, anazungumza vizuri, ana lugha nzuri, watu watakimbilia kwake. Biashara zenu zinafanana, lakini ukakuzidi na alisan, ulimi, ukakushinda ulimi, ulimi wake mtamu, watu wanakimbilia katika ulimi mtamu. Wewe ulimi wako mchungu, wanaokimbia. Unauza watu, ukiwa unanunua kadhalika, watu waangalia yule, huyu ananunua lakini maneno yake bwana, karaha bwana. Anaangalia wapi akienda kumuuzia atapokelewa vizuri, mzigo wake atathaminiwa. Mtu anakuja kununua bidhaa yako lakini anadharau vile ambavyo kile unachomuuzia kwanza. Anakinunua huku kama anakitoa thamani, kama anakikejeli tu, alafu anakupa kama vile anakuzawadia. Wakati kumbe moyoni mwake anajua kina thamani, lakini anakidharau ndani ya mbele ya macho yako, anakudharau uliompelekea, anakutoa thamani, anakudogosha mpaka unajikuta tena umeingia unyonge, japo ulimpelekea kwa mapenzi kabisa, ukisema ndugu yangu atakwenda kununua. Hasa kwenye kudaiana, na hapo ndio usisemi, maana kuna wengine usiombe akakudai, utajuta kuzaliwa, utajuta kwa nini ulikopa kwake, wala hukumkosea na mliahidiana vizuri, na kweli pengine hukuvunja ahadi yako, lakini anapokuja kwa kutaka umlipe, utajuta kwa nini ulikopa kwake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha nidhamu ya kuweza kuyaendea mambo haya, na haya yanatusaidia kutengeneza hata biashara zetu, mahusiano yetu, ukaribu baina yetu, na ile huruma na mapenzi inasababisha kuna siku nyingine baada ya siku ya mauziano, kuna siku baada ya siku ya manunuliano, kuna siku baada ya siku ya kulipana madeni. Je, siku hizo tutaziishi vipi ikiwa kipindi cha mauziano, manunuliano, mikopeshano na malipano tuliingiana mwilini, tulitamkiana na maneno mabaya? Je, hizi siku zinazofuata, wewe uliyekuja ukatamka mabaya katika siku unanidai, nishakulipa deni lako, haitokuja siku ukataka kwangu, hali itakuwaje wakati wewe ulinikarahisha? Angalia thamani ya Uislamu, angalia uzuri wa Uislamu, angalia ladha ya Uislamu katika maisha ya binadamu. Allah atuwafikishe na atujalie kuwa miongoni mwa wale wema, na atuepushe kuwa miongoni mwa wale waliopata bishara mbaya.